Maanake tutakuwa tunafanya kazi bure, si ndio? Hatuwezi kuhamishia nguvu kwenye furaha alafu kwenye afya yako tukakuacha. Kwa hiyo sisi tunahamishia nguvu kwenye furaha na kwenye afya yako. Tunahamishia nguvu kwenye nini? Hamishia nguvu kwenye nini? Alafu sisi hatutoki hola. Yaani sisi tukipeleka nguvu mahali na kwenda. Hatufi kiume, mwanaume hafi, mwanaume anasonga mbele. Ndio si ndio jamani? Mwanaume anafanya nini? Ukifaje kiume unamwachia nani sasa? Ukifa kiume unamwachia nani sasa? Nani abaki? Okay, ukifa kiume baada ya hapo iweje? Unakimbia. Ukiona mwanaume amekuambia amekufa kiume, amefanya nini? Amekimbia majukumu. Mwanaume anabaki anapambana mpaka dakika ya mwisho. Kweli si kweli? Karibu sana.
Asante sana Priva. Yanga oye! Mimi naitwa John Kijumbe, ni ofisa wa afya manispaa ya Kinondoni. Msishangae nimekuja huku ni Ubungo, lakini afya haina mipaka wala afya haina usimba wala uyanga. Nimeambatana mwenzangu, ingawa yeye ni mnyama, lakini leo tumembatiza leo. Anaitwa Grace Mamkwe. Tuko wote ofisi ya mganga mkuu manispaa ya Kinondoni. Kwanza nawapongeza Yanga. Mimi ni mwananchi kama nilivyosema, lakini mbali na kwamba tunaelekea kwenye mechi yetu dhidi ya Marumo Gallants, lakini Yanga wakasema kwamba hapana, ni lazima tuungane na wenzetu wa UNICEF pamoja na halmashauri kupitia ofisi ya mganga mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo hili na wanachama wa Yanga eneo hili wanapata ujumbe wa kujikinga na magonjwa ya kuhara, kutapika pamoja na kipindupindu. Kwa hiyo tunafanya hivi kama nilivyosema Priva, tunataka kwamba tuhakikishe kwamba kesho kutwa Jumatano kwa Mkapa tunapajaza. Sasa utapajaze kama unaharisha? Utakwendaje uwanjani kama unatapika? Utaangaliaje mpira kwenye video kama unaharisha na kutapika? Huwezi. Sasa basi tumewaletea ujumbe wa kujikinga na magonjwa ya kuharisha, kutapika pamoja na kipindupindu. Ukiona umeugua kipindupindu au kuharisha, ina maana wewe umekula mavi, umekula kinyesi. Utakulaje kinyesi? Ni pale ambapo yule mwenye ugonjwa atakuwa amejisaidia haja kubwa sehemu ambayo si salama, ina maana kwenye eneo la wazi au nje ya choo, alafu kile kinyesi kwa kupitia maji kikapelekwa sehemu ya vyakula au kwenye vyanzo vya maji, au kwa kupitia nzi chakula kikafanyaje, kikapewa maambukizi. Dalili kubwa ndugu zangu za kipindupindu, dalili ya kwanza kabisa, unaharisha mfululizo na unachokitoa ni maji meupe kama maji ya kuosha mchele. Dalili ya pili, unatapika mfululizo, yaani ndani ya dakika 10-20 unaweza ukatapika zaidi ya mara 5 mara 10. Kwa hiyo hizi dalili hizi mbili mwisho wa siku zinakufanya mwili unachoka, unaishiwa na nguvu, unapumua haraka haraka, ngozi inasinyaa, macho yanaingia ndani, lakini usipopata tiba ya haraka unapoteza maisha. Kwanza unakuwa ni conscious, yani hujitambui. Chini tunakuwekea ndoo, kila kitu kinatoka hapo hapo. Mdomoni unatoa, yani unatapika mfululizo. Ndugu zangu, ni ugonjwa wa aibu sana na tungependa tusifike huko. Ili tujikinge tunafanyaje? Kitu cha kwanza kabisa ni mazingira yawe safi. Nawapongeza sana viongozi wa tawi letu la hapa Kuala Lumpur. Ni pasafi, lazima tuwapigie makofi.
Makofi kwa viongozi.
Sasa usafi ni kuhakikisha kwamba vile vile tunatumia na choo. Halafu kingine, njia nyingine kujikinga, tuhakikishe kwamba takataka zisitupwe ovyo. Lakini njia nyingine tunatakiwa tuchemshe maji ya kunywa. Lakini ukishindwa kabisa kuchemsha maji ya kunywa, basi leo tumewaletea na vidonge. Vidonge hivi vinaitwa Aqua Caps. Leo tutawapa tu sampuli, lakini nawasiliana na mwenzangu wa Ubungo kesho na kisha kwamba mnaletewa vidonge vya kutosha. Tunavyo vidonge vya kutosha ambavyo tumepewa na wenzetu UNICEF ambao ni wafadhili wetu wa Yanga, vipo na tunatakiwa tuvigawe bure. Kidonge kimoja unaweka kwenye ndoo moja ndogo ya lita 10, unakaa baada ya nusu saa unaanza kutumia. Kama ni ndoo kubwa ya lita 20 unaweka vidonge vingapi? Viwili. Ukishatibu basi uko salama, huwezi kupata kipindupindu, huwezi kupata kuharisha wala utatapika. Lakini njia nyingine, naomba tunawe mikono yetu kwa maji na sabuni. Ukitoka chooni, ndugu zangu, unajua umeshika kinyesi, eh? Sasa hakikisha kwamba unanawa mikono kwa maji na sabuni. Kabla ya kula chakula, nawa mikono. Baada ya kumhudumia mtoto, unajua kuna kina mama, unamsaidia mtoto ameenda haja kubwa, unanawa mikono.
Baada ya kumhudumia mgonjwa vile vile unanawa mikono. Lakini kingine ndugu zangu, tuache tabia ya kutiririsha kinyesi au maji taka kutoka kwenye vyoo vyetu. Kama choo chako kimejaa, ita gari, nyonya. Huo ndio taratibu. Unapotiririsha kinyesi kwenda kwa jirani barabarani, unasababisha vile vimelea viende kwenye vyanzo vya maji, viende kwenye mboga mboga zetu. Mwisho wa siku tunapata nini? Maambukizi. Kwa hiyo tukizingatia hizi njia hizi kwa kifupi, hatutapata maambukizi ya ugonjwa wa kuharisha wala kutapika. Mwisho wa siku utajikuta wewe ni mwana Yanga mwenye nini? Mwenye afya. Muda wote unafanyaje? Unadunda dunda. Muda wote unakuwa mwenye afya. Lakini mwisho wa siku kabisa, kwa kipindi hiki ambacho kuna viashiria vya ugonjwa wa kuharisha na kutapika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, yoyote yule ambaye anaonyesha dalili ya kuharisha na kutapika, ndugu zangu na kuombeni, asiende kwenye duka la dawa wala asiende kwa mganga wa kienyeji, aende kwenye kituo chochote cha kutolea huduma za afya. Inaweza ikawa ni hospitali, zahanati au kituo cha afya, kituo cha binafsi cha serikali. Kule wataalamu wetu wamepewa mafunzo, wakiona dalili hizi zinaelekea na huu ugonjwa wa kipindupindu, haraka sana utachukuliwa, utapelekwa kambini. Ukiwa kule, ukiwahi kutibiwa haraka, utapewa drip za kutosha, utapewa maji ya kunywa na zile pakti zinaitwa ORS. Mwisho wa siku afya yako itarudi timamu. Lakini ili tusifike kote huko, tuzingatie nini jamani? Kinga. Kinga ni bora kuliko nini? Kuliko tiba. Yanga wewe, kipindupindu zi, kuharisha na kutapika zi.